Pantev haendani na malengo ya Simba Sport Club. Ni maneno ya mchambuzi wa soka kutokea hapa Tanzania anajulikana kwa jina la Ngosso Msigwa, ambapo anadai kwamba yeye haamini kama huyu kocha mpya wa klabu ya Simba anaendana na malengo ya klabu ya Simba husika. Kwa mujibu wa mchambuzi huyo, anadai kwamba mimi binafsi sina imani na kocha anayekuja kama ndio huyu ambaye ametambulishwa na anayehusishwa na Simba. Sina imani naye kwa sababu lazima tuangalie maono ya Simba hayaendani na kocha. Malengo ya Simba ni kufika nusu fainali na hata fainali, lakini kocha hajawahi kufundisha timu akafika hata hatua ya makundi klabu bingwa na hata shirikisho. Hivyo haendani na malengo ya klabu ya Simba ambayo yenyewe malengo yake ni kufika nusu fainali klabu bingwa au fainali klabu bingwa barani Afrika. Lakini ukiangalia kocha huyu ambaye Simba Sport Club ameweza kumtambulisha, basi hana historia ya kuweza kufika hatua hata ya makundi, kwa kuwa timu zote alizozifundisha zimechukua tu ubingwa wa ndani ya nchi, akiwa na Victoria lakini pia akiwa na Gaborone. Kote huko aliweza kufanikisha timu hizo zikawa mabingwa, na sasa ameweza kuiondosha hatua za mapema kabisa akiwa na Gaborone United. Hivyo Dimitar Pantev yeye haendani na malengo ya klabu ya Simba kwa kuwa hana historia hiyo. Mchambuzi huyo alienda mbali zaidi kwa kudai kwamba Simba labda ungepata mbadala mwingine ambaye angekuwa ni kocha ambaye ataendana na malengo yao ambao wao wanayataka. Dimitar Pantev yeye ni kocha ambaye ametambulishwa na klabu ya Simba kama meneja mkuu wa idara ya benchi kwenye benchi la ufundi. Hivyo ataitumikia klabu ya Simba kwa takriban kama miaka 2 kwa taarifa ambayo imetolewa. Hivyo wengi na kudai kwamba kocha huyu ambaye ni kijana zaidi, basi Simba wameweza kuangalia kwa upeo wa mbali zaidi, kwa kuwa kwa sasa timu nyingi ambazo zinafanya kazi, zinafanya vizuri kwenye eneo la soko, basi ni zile ambazo zimeajiri makocha vijana ambao wanaendana na wameacha zile historia za kusajili makocha wazee waliozeeka, na wala hawafuati na historia ya kudai kwamba huyu kocha alifika hapa, kocha huyu alifikisha sijui fainali. Wao sasa wanachoangalia ni nini ambacho amekifanya kwenye timu husika ambako ametoka. Kwa mjibu wa mchambuzi huyo, yeye amemkataa.